Katika kuhujumu chama chochote kile cha siasa. Uchaguzi ni tukio tu linapita. Uchaguzi ni tukio tu linapita. Lakini baada ya uchaguzi mkuu Tanzania ibaki kuwa salama. Kuna maisha baada ya siasa. Uchaguzi ukipita na wadau wote tumeshirikiana vizuri, aliyeshindwa anampongeza aliyeshinda, aliyeshinda anawashikana mikono, wanasubiri tena uchaguzi mwingine. Lakini sio tu uchaguzi umemalizika, miaka miwili mitatu kunungunika tu, fitina tu, majungu tu. Kuna nguzo kuu sita za umaskini wa fikra. Nguzo ya kwanza ni majungu, ya pili ni fitina, ya tatu ni umbea, ya nne kusema uongo. Ukishasema uongo unajenga chuki kwenye jamii. Ya tano kujenga chuki. Ya sita uvivu wa kufikiri. Usiruhusu Wanaarusha mkawa wavivu wa kufikiri. Wanaarusha tuibuke na hoja mbalimbali. Nimeona kina mama wako kwa wingi hapa. Nimeona vijana wa kiume kwa wa kike wako kwa wingi hapa. Na NCCR Mageuzi kwenye suala la ajenda, ile lengo la tano la malengo endelevu ya dunia linazungumzia usawa wa jinsia, na NCCR Mageuzi ndio chama kinachoongoza kwa usawa wa jinsia Tanzania. Makamu mwenyekiti wetu taifa ni mwanamama Mwalimu Angelina Mtahiwa. Katibu mkuu wakili msomi Elizabeth Mhagama ni mwanamama. Naibu katibu mkuu Rehema Samu Kahangwa ni mwanamama. Yaani sisi makao maana viongozi wa taifa tuko 50-50. Tumeshafikia wanawake hawa watatu na sisi wanaume. Kwa hivyo tunafanya hoja kwa vielelezo. Kwa hivyo niwaombe akina mama walio wengi wajitokeze kugombea nafasi mbalimbali. Na niombe vijana pia, akina dada kwa wingi mjitokeze, muonyeshe nguvu yenu. Na akina mama, bwana wenzako muonyeshe nguvu yenu, mnaweza. Kama ulivyosema mwenyewe hapa, vijana mlio wengi, vijana mkishikamana, nyinyi 71% mnaweza mkafanya mabadiliko kwa njia ya amani. Wala sijachukua muda wote wa kujibu tusi lolote. Hata wengine jana wameniweka kwenye akaunti ya Twitter kwamba natakia wengine mabaya. Hawa ni wapumbavu tu. Nakwambia ukweli kabisa. Tayari wewe unakaa mtu mzima unafikiria, wewe kufikiria maovu tu, maovu tu, maovu tu. Na unafikiria maovu kiasi hicho yatakurudi wewe mwenyewe na kizazi chako. Na wakashia. Na ni hisia yangu na naamini ndani ya sakafu ya moyo wangu, wote wanaosia na kunuia wakumbuke kuna electromagnetic force ambayo sayansi imeshabinyana na imani zetu sasa. Kwa zaidi ya miaka 300 iliyopita, wote wanaonuia mabaya, wanaotutakia mabaya, mabaya hayo yatawarudia wao wenyewe na vizazi vyao vyote. Watu wanarudi kwenye asili yao. Sisi rudini kwenye asili yetu, tujenge taifa la Tanzania. Upinzani sio uadui, na kila chama cha siasa ni chama pinzani cha mwenzake, lakini kwenye hoja za maendeleo tunashirikiana, tunakuja pamoja, tunakaa mezani, tunakubaliana kuna 1, 2, 3, 4, na tunashirikiana na mtu yoyote yule, na sio mambo ya kutoana damu, sio mambo ya kutukanana. Hapo wengine unakuta hata vyama vikongwe maneno ya ajabu ajabu tu. Tuchunge sana ndimi zetu kwa Tanzania. Na kwa kuwa ni utaratibu tuliokubaliana, naomba kila mmoja akitoka hapa hakikishe anaenda kuhamasisha wenzake angalau 100 100, ili jiji la Arusha lote na mkoa wa Arusha uwe ni blue tu, uwe ni blue zone yote iwe blue. Blue zone. Niambieni nije nilale Arusha, tutembee nyumba kwa nyumba. Wenzangu wako akina Musa, wakina Hemedi Msaba wapo, wakina Simbeye wapo, viongozi wote wako hapa, wakina Hamisi Athumani wapo, wote wakina Boni Mbando naye nimemwona huko Arusha, imempendeza na amevaa blue yuko kule. Njooni tufanye kazi mkoa wa Arusha, turudishe heshima ya mkoa wa Arusha, na nawahakikishia uwezo wote nao. Nia hiyo tunayo, sababu tunazo na tunaweza, na Mwenyezi Mungu atutangulie. Na Mwenyezi Mungu atutangulie.